Kwa hapa nataka ni kuelezee kuhusu udhibiti wa wadudu na magonjwa. Tikiti pia nalo linashambuliwa na wadudu wengi na magonjwa hasa hasa ya fungus. Kwa hiyo kwenye matumizi ya sumu pia wakulima wengi huwa wanapata changamoto. Ukiachana na changamoto kwenye matumizi ya mbolea, lakini pia matumizi ya sumu wakulima wengi huwa wanapata changamoto kwa sababu ya kukosa ufahamu wa hizi sumu kwa undani, kwamba sumu hii inalenga kuua wadudu aina gani au kutibu magonjwa aina gani. Kwa hiyo kwenye tikiti kuna wadudu ambao huwa wanashambulia tikiti likiwa dogo, miche ikiwa bado midogo. Lakini kuna magonjwa pia ambayo, kuna ugonjwa unaitwa katakiuno, pia huwa ni hatari sana na unashambulia miche ikiwa bado midogo. Kwa hiyo wadudu ambao unaweza ukakutana nao kwenye shamba la tikiti, tikiti ikiwa bado ndogo, ambao ni hatari sana ni kuna panzi, lakini pia kuna hawa wadudu cutworms wale wanaokata. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia sumu kwa kipindi hichi. Sumu miongoni mwa sumu ambazo zinaweza zikakusaidia kwa kuua panzi au wadudu hao wengine ni pamoja na sumu ambazo zina profenofos, lakini pia sumu ambazo zina chlorpyrifos pamoja na cypermethrin. Miongoni mwa sumu hizi ambazo zinaweza zikakusaidia ni pamoja na hii inaitwa Snocron, kuna Bestacron, kuna Duduor, kuna Duduba, kuna Iron Force, kuna sumu nyingi nyingi, kuna Banaforce, kuna sumu nyingine ambazo zinaweza inategemea lakini na mazingira uliopo, lakini sumu zipo nyingi. Kuna sumu nyingi nyingi nyingi, makampuni mbalimbali. Kuna utaratibu wake sasa wa kuzitumia sumu hizi. Kwa awali kama nilivyokuambia, utatakiwa kupiga sumu hii kuzuia wadudu wale wanaofanya ukataji kwenye miche midogo. Lakini pia tikiti linashambuliwa likiwa dogo na ugonjwa unaoitwa damping off au kata kiuno. Huu ni ugonjwa wa fungus. Sumu ambazo unatakiwa kutumia sasa kwa kipindi hichi, hakikisha una kwanza, ukishapanda tikiti likiota au kabla hata ya kuota unaweza ukawa umetibu ule udongo kwa kudrench ile sumu. Lakini baada ya kuota pia unaweza ukafanya namna hiyo hiyo kwamba unapulizia mmea, lakini pia unapiga na kuzunguka mmea kwenye udongo sasa. Hiyo inaitwa drenching, lakini unazingatia viambata. Kiambata ambacho kinaweza kukusaidia kwenye kutibu au kukinga mimea yako isije kapata magonjwa mengine pia, ukiachana na hii ya damping off, ni pamoja na fungicide au viuakuvu ambavyo vina copper oxychloride ndani yake au vina mancozeb pamoja na metalaxyl ndani yake. Mfano wa hizi sumu ni Tancopa, lakini pia kuna hizi sumu ambazo zina mancozeb na metalaxyl ikiwemo Ridomil Gold, kuna zingine pia nyingi nyingi. Kwa hiyo zingatia sumu hizo. Nenda duka la pembejeo ulizia na watakupa sumu hizo, na zingatia kuomba ushauri. Omba ushauri ili uweze kushauriwa nini cha kufanya kwa kipindi chote cha uzalishaji. Kwenye magonjwa sasa, kuna wadudu sasa. Kwenye udhibiti wa wadudu huwa tuna taratibu zake. Wadudu inategemea na hali ya mazingira ya kule, kwamba kuna maeneo huwa yana wadudu wengi sana aina ya panzi. Kwa hiyo utaweka program ya kuwadhibiti kwa kuzingatia ukaguzi, utakuwa unakagua, lakini pia kwa ushauri unaweza ukawa unarudi kupiga kila baada ya wiki 2 ukapiga shambani kwako. Lakini ugonjwa pia ili kudhibiti magonjwa ya fungus unaweza ukatumia sumu hizi ukazipiga kila baada ya wiki 2 pia, na hii inategemea pia na mazingira na hali ya hewa. Lakini naamini tikiti utakuwa umelilima kwenye kipindi ambacho hali ya hewa ni ya joto, maana ukilima pia kwenye baridi sana tikiti huwa halifanyi vizuri. Kwa hiyo kwenye matumizi ya fungicide au viuakuvu itakuwa ni kidogo sana, lakini sio kwamba usitumie, lazima utumie. Hakikisha unatumia kila baada ya siku 14. Hiyo ni kwa viwango vya wastani ambavyo tunashauri ufanye hivyo. Magonjwa, miongoni mwa magonjwa ambayo yanaweza yakavamia tikiti lako ni pamoja na haya magonjwa ambayo yanavamia matango na maboga. Moja ya magonjwa hayo ni powdery mildew ambayo kwa lugha ya Kiswahili ni tunaita ubwiru juu.
Ubwirunga, hii ubwiru juu ina utaijuaje? Hii huwa inaitwa ubwirunga kwa sababu unakuta kutambua kwamba hii ni ubwiru juu ni kwamba majani unakuta ni yanakuwa kama yamemwagiwa unga au majivu. Kwa hiyo hapo utakuwa moja kwa moja utakuwa umevamiwa na, ukiona hivyo moja kwa moja utakuwa umevamiwa na ugonjwa huu. Lakini kuna nyingine inaitwa down mildew. Down mildew hii utakuta majani yamebadilika kuwa njano, lakini pia kwa wakati huo huo yanakuwa yanakauka, lakini yanakuwa na madoadoa pia kwa kiasi, yanakuwa unaona vimadoa madoa kwenye jani. Kwa hiyo hapo utajua kwamba umevamiwa na down mildew. Kwa hiyo kitu ambacho utatakiwa ukifanya ni kuhakikisha unapiga sumu hizi za fungus kila baada ya siku 14. Na kama ulilima awamu iliyopita matango, maana yake ukavamiwa na huu ugonjwa, basi jua moja kwa moja watu ukija kupanda tikiti lazima litavamiwa na ugonjwa huo. Cha kufanya unaweza kufanya mzunguko wa mazao, crop rotation. Unaweza kupanda mahindi afu awamu itakayofuata tena utakuja upande haya matikiti maji baada ya kupanda hayo mazao mengine ikiwemo mahindi au maharage. Sasa hayo ni mambo ya msingi ambayo nilikuwa natamani nizungumze nayo kwenye upande wa matumizi ya sumu, lakini kwa kufahamu zaidi hakikisha unatufuatilia, tutazidi kukuletea vitu vingi ambavyo utajifunza kupitia chaneli yetu hii.